Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Nimeona kwenye mitandao ya jamii baadhi ya wanasiasa wakimsifia Rais Mama Samia na kutoa kashfa juu ya utendaji wa serikali iliyopita ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Watu hao wanajipendekeza ili ikiwezekana waangaliwe katika nafasi fulani fulani ya uteuzi. Huo ni unafiki mbaya sana. Watu hawa wanafanya hivyo kwa kutugawa Watanzania. Tunaanza kushambuliana kwenye mitandao. Tumetoka kwenye msiba, wanaturudisha kwenye msiba mwingine. Rais hayati Magufuli ni kipenzi cha Watanzania wengi. Kwa hivyo wanasiasa, msitugawanye. Aidha sisi sote tunaamini, tuna imani ya kutosha juu ya rais wetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, tena kiongozi mwenye nguvu. Nawaomba sana tena kiongozi mwenye nguvu. Nawaomba Watanzania, Rais Magufuli alituacha tukiwa moja, wenye mali na maskini tulikaa kwa pamoja. Tusijenge tabaka ya udini, ukabila, ukanda, tukapoteza umoja wetu. Wanasiasa wa taifa letu walipigania, waasisi wa taifa letu walipigania hilo usiku na mchana. Vile vile la mwisho, ningependa kukuomba rais wetu, sisi wa Pentecoste, sisi CPCT tumekuwa tuwe tunashirikishwa katika matukio mbalimbali kama hivi leo, maana hatukuwa tukishirikishwa, maana tulikuwa hatushirikishwi katika shughuli muhimu za kiserikali. CPCT na wanachama 99 na waumini zaidi ya milioni 12. Umoja wetu ni nguvu yetu. Naomba hayo kwa unyenyekevu mkubwa kwako. Aidha, kwa niaba ya CPCT ninakuhakikishia ya kwamba Rais, sisi tutakupa ushirikiano wote utakaotaka kwetu, na tunaahidi kukuombea, kuheshimu serikali yako na kutoa ushirikiano wote. Mwisho, natoa rai kwa wanasiasa wanaohubiri siasa ya chuki ya kutugawa waache, ili tuendeleze taifa letu. Asante sana.